Ukitaka kujua overthinkers: moja, huwa anachambua mambo madogo sana. Mfano, ujumbe mfupi tu wa WhatsApp unaweza kumfanya afikirie, mbona ameandika hivi? Kuna kitu nimekosea? Mbili, hurudia tukio kichwani mara nyingi. Baada ya mazungumzo, anaweza kukaa akifikiria alichosema na kama kingeweza kusemwa tofauti. Tatu, huwa na what if nyingi. Anafikiria hali mbaya zinazoweza kutokea hata kama hazina ushahidi wa wazi. Nne, huchelewa kufanya maamuzi. Kwa sababu anachanganua kila uwezekano, anaweza kushindwa kuamua haraka. Tano, hulala kwa shida. Mawazo mengi kichwani hasa usiku. Sita, huwa na wasiwasi, anxiety, mara kwa mara. Overthinking mara nyingi huenda sambamba na msongo wa mawazo au hofu ya matokeo mabaya.
Follow WATAI Creative for more videos like this.